Baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Maswa mkoani Simiyu limeivunja mamlaka ya mji mdogo wa Maswa iliyoko kwenye halmashauri hiyo kwa kile kilichoelezwa kuwa kushindwa kujiendesha tangu kuanzishwa kwake Machi 26 mwaka 2010. Maamuzi hayo yamefanyika leo Februari 16 wakati wa kikao cha baraza la madiwani. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Maswa Maisha Mtipa ameeleza kilichopelekea madiwani kuazimia kwa kauli moja ya kuivunja mamlaka hiyo pamoja na kuanzisha mchakato wa kuunda halmashauri mbili.
Maisha Mtipa ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Maswa. Leo tulikuwa kwenye baraza letu ya kota ya pili ambapo mambo mengi yamejadiliwa, lakini kuna ajenda mbili ambazo pengine zimepitishwa na waheshimiwa madiwani kwa pamoja kwa kauli moja. Kwanza ni ya kuvunja mamlaka ya mji mdogo wa Maswa. Kusema huu mji, wanasema unapoanzisha mamlaka ya mji mdogo unakuwa kwenye matarajio ya kupata mamlaka nyingine ya halmashauri, lakini huu mji umekuwa umeanzishwa, mamlaka ya mji mdogo imeanzishwa mwaka 2010. Sasa hivi inakuwa na miaka kama karibu 14. Kwa hiyo kwa sifa zile ambazo pengine za mamlaka mji kupanda kuwa halmashauri zilikosa kwa sababu imefika kwa kipindi kirefu, lakini bado hivyo. Lakini huu mamlaka ilikuwa iliongezea mzigo wa halmashauri kwa sababu halmashauri ilikuwa ni kubwa, ina kata 36, ina vijiji 120, ina vitongoji 510. Lakini vile vile katika huu mamlaka ya mji mdogo kuna vitongoji 40 ambapo vyote walikuwa wanakaa mabaraza, walikuwa wanakaa, lakini walishindwa kufanya kazi zao zile ambazo za msingi zilizosababisha pengine kuanzishwa kwa mamlaka ya mji. Kwa hiyo wajumbe wakaona ni afadhali kuvunja hii kwa sababu imekosa sifa kwenda kwenye halmashauri. Lakini wajumbe nao wamepitisha kwa kauli moja kuanzisha halmashauri mbili, kugawa halmashauri yetu ya Maswa, na kuna wamegawa kwa katika vigezo vya majimbo. Tuna majimbo ya Maswa Mashariki, tuna jimbo la Maswa Magharibi, na upande mmoja una kata 17 na upande mwingine una kata 19. Kwa hiyo wao wameona katika majimbo haya ili kuleta huduma hizi kwa jamii, kusogeza huduma kwa jamii, wamependekeza kwa kauli moja kusema basi tuendelee na mchakato wa kuomba kuwa na halmashauri zetu mbili ambazo zimegawanywa kwa upande wa majimbo. Na hii kwa sababu mamlaka kwa namna ilivyo, mamlaka ya mji mdogo umeshindwa kuqualify kuwa halmashauri ya mji, basi itakuwa wajumbe wameamua wavunje, tuwe na mchakato mwingine huu wa halmashauri.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Maswa, Mwalimu Onesimo Makota, amesema kuwa chama hicho kimeunga mkono maazimio hayo yaliyopitishwa na baraza hilo la madiwani.
Kwanza sisi kama chama tumeunga mkono kuvunjwa kwa mamlaka ya mji mdogo, kwa sababu kwanza ulikuwa unaendesha shughuli zake kwa kutegemea mapato ya halmashauri ya wilaya. Kwa hiyo hapakuwa na vyanzo vya mapato vya kuweza kuiendesha au kujiendesha. Lakini azimio la kuunda halmashauri mbili za wilaya ni katika kusogeza huduma kwa wananchi.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Maswa, Paul Maige, amesema kuwa wilaya hiyo itakapokuwa na halmashauri mbili itasogeza huduma karibu na wananchi sambamba na kuongezeka kwa ajira.
Naam, na nadhani kwamba kwanza kuwa karibu na wananchi, na tunapokuwa na halmashauri mbili, mchakato utakapokamilika kuwa na halmashauri mbili, kama jinsi ambavyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amesema, ina maana kutakuwa na ongezeko la ajira. Maanake yawezekana kulingana na kata zilivyo, huenda ikatokea kukawa na mapendekezo ya kata mpya. Lakini matarajio makubwa ni kwamba wananchi, utaratibu huo utakapokamilika, watashuhudia namna ambavyo halmashauri zao zinakuwa karibu kwa maana ya kuwahudumia. Kwa hiyo watarajie uboreshaji wa huduma mbalimbali kwenye maeneo ya halmashauri husika zitakazoundwa ambazo zimependekezwa.
Masanja Mpiga ni diwani wa kata ya Sola ambaye alikuwa ni miongoni mwa wajumbe wa mamlaka ya mji mdogo wa Maswa iliyovunjwa, naye alikuwa na haya ya kusema.
Ni kweli tumeamua kuivunja mji mdogo kwa sababu ambazo ni za msingi. Kwanza, mapato yake hayajitoshelezi kwa sababu ya wenye viti wa vitongoji ni wengi. Halafu kingine, jinsi ya uendeshaji, mapato yake inategemea halmashauri yenyewe.